Kwenye kipenga cha michezo, Napoli wamerejea tena kumuwania winga wa Manchester United na Argentina Alejandro Garnacho, miaka 21, na matumaini wanaweza kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kwa pauni milioni 45. United wanaendelea kuwa na matumaini ya kukubaliana na Brentford na mshambuliaji wa Cameroon Bryan Mbeumo, miaka 25, kwa wakati ili mshambuliaji huyo awe sehemu ya ziara yao ya maandalizi ya msimu mpya nchini Marekani. Mazungumzo ya Arsenali ya kumsajili mshambuliaji wa Sporting na Sweden na Victor Gyökeres, miaka 27, yanasuasua kutokana na tofauti ya maoni kuhusu thamani ya masharti ya jumla. Newcastle United wamekataa ofa ya tatu kutoka kwa Leeds United kwa kiungo wa Muingereza Sean Longstaff, miaka 21, miaka 27 kumradhi. El Hilal wanamtaka mshambuliaji wa RB Leipzig na Slovenia Benjamin Sesko, miaka 22, ambaye pia anasakwa na Arsenali. Klabu hiyo ya Saudi Pro League pia inavutiwa na mshambuliaji wa Ufaransa na Crystal Palace Jean Philippe Mateta. Aston Villa na Brighton wanamfuatilia kiungo mshambuliaji mwenye kipaji kikubwa kutoka Benin Rodolfo Aloko, miaka 18, anayetoka klabu ya Croatia NK Castro Seja. Manchester United wanatarajiwa kumuuza winga wa Uingereza Jadon Sancho, miaka 25, kwa ada ya uhamisho isiyopungua kwa kiasi kikubwa. Nottingham Forest na Crystal Palace ni miongoni mwa vilabu vya ligi kuu vinavyomfuatilia kiungo wa Manchester City na Uingereza, timu ya taifa ya vijana wasiozidi umri wa miaka 21 James McAtee, miaka 22. Liverpool wanaweza kujiunga na Arsenali katika mbio za kumsajili winga wa Real Madrid Brazil Rodrigo, miaka 24, ikiwa wataishia kupoteza winga wa Colombia Luis Diaz, miaka 28, kwa Barcelona. Winga wa Ureno Chiquinho, miaka 25, ameondoka Wolves kujiunga na Alverca nchini Ureno kwa mkataba wa kudumu, huku klabu hiyo ya ligi kuu ikibaki na kipengee cha asilimia 40 cha mauzo ya baadaye. Brighton wako tayari kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wa Jamhuri ya Ireland Evan Ferguson kuelekea Roma, lakini klabu hiyo bado haijapata idhini kutoka kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20. Kwingineko, katika mechi ambayo ilichezwa jana, kwamba Real Madrid imesukumwa nje ya michuano ya kombe la dunia ya vilabu miaka 2025 kufuatia kipigo cha magoli 4-0 dhidi ya mabingwa Ulaya Paris Saint-Germain katika dimba la MetLife New Jersey, Marekani. Paris Saint-Germain PSG wameifuata Chelsea kwenye fainali ya michuano hiyo itakayopigwa Julai 13 mwaka huu katika dimba la MetLife, New Jersey, Marekani. Mabao ya PSG yalifungwa na Ruiz dakika ile ya 6, Dembele dakika ya 9, Ruiz dakika ya 24 na Ramos dakika ya 87. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.